Unaweza kunieleza ulikuwa wapi? Sinazungumza na wewe. Hivi kweli mke wa mtu unaenda sehemu unalala mpaka asubuhi ikiwa mume wako afahamu chochote eh? Zawadi, niambie jana ulikuwa wapi?
Kwa mama.
Hivi Zawadi unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi? Labda ulikuwa kwa mama kati mimi nimempigia simu mama yako na amesema wewe hauko nyumbani kwake na wala hujakanyaga nyumbani kwake. Hebu nieleze ukweli Zawadi, ulikuwa wapi jana usiku ambapo pamekufanya wewe mpaka umelala mpaka asubuhi ndio unarudi kwa mume wako sasa hivi?
Nimekuambia kwa mama.
Hivi Zawadi, kwa nini uishi matukio eh? Kwani kila siku unaniletea matukio mapya? Leo unanipiga na hili, kesho utanipiga na hili, leo unanipiga na hili, kesho unanipiga na hili. Sijawahi kupumzika eh? Kwa nini unihurumii eh? Kwa kila siku unataka kunipa stress tu kila siku. Au mimi kosa langu kuonesha kwamba nakupenda mke wangu? Kosa langu kuonesha jinsi gani nakupa thamani kama mwanamke? Yaani mke wa mtu unatumiwa message, umefika salama bibi, anakutumia message tena kwamba mapenzi mliofanya jana amefurahia na wala uogopi. Ni jinsi gani huyu mwanaume umempa nafasi kubwa kwenye maisha yako? Kwa nini unifanyia hivi lakini eh? Kosa langu nini mimi? Kosa langu nini nakuuliza?
Wewe, hebu sikiliza. Alafu usipende kunibwatikia bwatikia, sawa? Hivi nikuulize swali. Katika wanaume wafupi, wewe unatoka kabisa?
Kwa sababu mimi ni mwanamke, si ndio? Mimi sio mwanaume, si ndio?
Hebu niache bwana, mimi nimechoka sasa hivi. Sina muda wa kujizaa aina, naomba simu yangu. Ulichokitafuta ndio ulichokipata.
Zawadi, mimi ni mwanamke, si ndio? Mimi sio mwanaume, si ndio? Zawadi, kwa nini unanipitisha kwenye wakati mgumu namna hii lakini?
Tulia, na mimi tulia, mwenzako nakupenda kweli, usiniache.